Sasa sikia. Hii jaba mimi nilianza kutumia before nizaliwe. Sasa mbona wewe uanza hapa kuniambia ati hizi vitu mnatumia za nini?
Ulikuwa unatumia before uzaliwe.
Before nizaliwe.
Kiaje sasa?
Unaona? Mamangu alikuwa anauza jaba. Sasa venye alikuwa anauza, alikuwa ako na mimba.
Na mimi.
Sasa hiyo mimba, mimi nilikuwa napata jaba kupitia kwa hiyo mimba.
Kiaje sasa ulikuwa bado hujazaliwa bwana?
Mamangu alikuwa na mimba, kwani uelewi hii story? Hii story ina flow, inafaa ukuwe makini ukisikiliza story.
So sasa ulikuwa unakula aje na ulikuwa bado hujazaliwa bwana? Hapo ndio unanichanganya.
Sasa sikiza. Unaona sasa mamangu venye alinizaa. Sasa hiyo papangu alikuwa ameshikwa.
Ameshikwa.
Mimi nikizaliwa, papangu alikuwa ameshikwa. Na sasa hiyo wakati yenye papangu alikuwa ameshikwa, mimi nilikuwa na miaka 2, miaka 2.
Mbili.
Nilikuwa bado natumia jaba. Sasa venye papangu alitoka ndani, na mimi nikarudi ndani.
So karudi ndani aje?
Sasa nilishikwa sababu ya jaba. Kwani unielewi? Kana flow?
Hii story bwana unanichanganya bwana.
Sikuchanganya, unaona? Mamangu akioleka, papangu alikuwa anashikwa, ameshikwa. Na venye alikuwa ameshikwa hivyo, mimi nilikuwa sasa ndio nazaliwa.
Sasa ulijuaje kama alishikwa?
Inafaa story kuwe makini, hii story inafaa kuwe makini ndio upate kitu yenye naongelea. Sasa sikia. Nishakufa nikafufuka.
Ushakufa ukafufuka. Kiaje sasa?
Kwanza uko hapo na njukushi. Kuna njuku hapo hivyo ni unijenge kwanza.
Ah, wewe bwana.
Unajua hii story unafanya nikasirike bure.
Kiaje sasa?
Sasa unaona nini unaonanga venye unalala?
Ya naona kabisa.
Ukilala. Sasa ukilala ukiamka hiyo ndio umekufa, umefufuka. Sasa mimi nakufanga nikifufuka. Ukilala si unakuanga nusu maiti. Sawa jua.
Ndio nimejua leo.
Ndio umejua leo. Yafaa ujue kila story inafaa ikuwe na inafaa kuwa makini kwa story ukisikiliza. Sasa mimi nikufanga nikafufuka. Tena mimi nishakimbia na pepo nikaishinda mbio.
Ah, hii tukakimbia na pepo.
Si ndio mapepo?
Ukaishinda mbio.
Kama mimi mwenyewe navuka mapepo, hata pepo ikikimbia si nitaishinda tu mbio.
Wewe bwana, unaona story yake ni kama mimi sielewi bwana.
Uko na njugu hapo?
Mara unaniambia mara sijui ati
Wewe toka hapa kama hutaki kusikiliza story yangu. Kila story inafaa kuwa makini uifuatilie sana.
huyu jamaa wewe bwana kuwa na akili bwana.
Si akili cheki.
Sio kuniambia story ya shule.
Sasa watu wa nduthi mnakuwa na ujinga.
Ah. Wewe unanipigia story.
Hii hapa inafaa
Unanipigia story hata haieleweki bwana.
cheki.
Mara ulizaliwa before babaka akashikwa, mara ulikuwa unakula hii jaba before uzaliwe. Kwani vitu unanichanganya aje bwana?
Cheki. Si nimekwambia mamangu alikuwa anauza jaba akiwa na mimba.
Ah, wewe na hiyo story yako ndio maana hata unoni bwana.
Eh, toka hapa, toka hapa wewe. Toka hapa wewe.
Ndio maana.